Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika channel ya MultiSide. Leo hii katika channel ya MultiSide tumekuandalia simulizi, lakini pia ni uchambuzi wa series iliyowahi kupendwa zaidi, ni series ya Merlin. Tulipata maoni mengi kutoka kwa washabiki lakini pia wanafamilia wa MultiSide kuhitaji uchambuzi wa kina juu ya movie hii mwanzo mpaka mwisho, na sisi kama MultiSide tunakuandalia na kukuchambulia movie hii mpaka mwisho, na tumepanga kukuchambulia episode au vipande vitatu kwa kila video ama recap tunayoitoa au tunayoifanya katika channel hii ya MultiSide. Video zote kuhusu movie ya Merlin utazikuta kwenye upande wa playlist inayojulikana au tutakayoiandika kwa jina la Merlin Recap. So hakikisha una subscribe, lakini pia movie recaps na video nyingi za kuvutia zinakuja kila mapema ya wiki hapa hapa kwenye channel ya MultiSide. Hivyo hakikisha una subscribe. Sasa tuende kazi. Nilikuandalia simu nyingine ni mtangazaji wa MultiSide. Video hii tumekuchambua sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Katika sehemu ya kwanza inaanza kumuonyesha bwana mdogo Merlin akiwa anaingia eneo la Camelot. Hapa alikuwa ameagizwa na mama yake kwenda kuishi kwa mzee au mtu aliyejulikana kwa jina la Gaius, daktari bingwa katika falme ya Camelot. E bwana, hapa mshikaji anaingia tu, lakini anakutana na kimbwanga, mtu anakatwa kichwa kwa sababu ya kujihusisha na uchawi. Hivyo bwana mdogo anaogopa sana, kwani yeye mwenyewe ana uchawi. So kama kawaida tunavyofahamu, kila episode ama kipande kwenye movie ya Merlin huwa kuna kimbwanga chake au huwa kuna tatizo kubwa linaloikumba Camelot. Sehemu ya kwanza tatizo lilikuwa kutoka kwa mwanadada Lady Helen, mwanamuziki alikuwa anakuja kuimba Camelot, lakini njiani alikutana na mchawi ambaye alikuwa mama wa yule aliyeuawa mfalme Arthur Pendragon katika sehemu ya kwanza au katika sehemu hii pale mwanzoni wakati Merlin anaingia Camelot. So mchawi yule alichukua sura ya bidada Helen na kwenda kutumbuiza kwa mfalme, ila kumbe Merlin aligundua baada ya kukuta uchawi chumbani kwa mwanadada huyu pale alipotumwa kupeleka dawa, lakini pia aligundua baada ya kuona sura halisi ya bidada huyu kuwa ni mzee sana, hivyo akagundua bidada huyu ni mchawi. So siku ya kwenda kuperform kwa mfalme ilifika, na wakati anaimba ghafla watu walianza kusinzia na utando ulianza kuwakumba, so walikuwa kama wamekufa. Hivyo anapata nafasi ya kumuondoa mtoto wa mfalme kama kisasi chake kwa mtoto wake ambaye aliuliwa. Lakini Merlin hakuwa amesinzia, na Merlin peke yake ndiye aliyekuwa anaona kila kinachoendelea, hivyo alimdhibiti bidada yule, lakini pia alimkomboa Arthur mtoto wa Uther Pendragon. Bwana, hiyo sehemu ya kwanza iliishia kwa kimbwanga hicho baada ya Merlin kumkomboa mtoto wa mfalme. Lakini pia Merlin alianza kuaminika kuanzia hapo na kupewa kazi ya kumsaidia Arthur mtoto wa Uther Pendragon. So sehemu ya pili, mzigo ulikuwa unamhusu mtu kwa jina la Valiant ambaye alinunua ngao kwa ajili ya kuingia nayo kwenye mashindano ya kupigana ndani ya Camelot. Lengo kuu lilikuwa ni kumuua mtoto wa mfalme, yani Arthur, kwani ngao yake ilikuwa ya kichawi yenye uwezo wa kutoa nyoka wenye sumu kali endapo tu watamriwa. So mashindano yaliendelea, lakini pia mipango ya bwana Valiant ilienda sawa kama alivyopanga, lakini Merlin alishtukia mchezo na kugundua uhalisia wa ngao ile hatari. So aliwapa taarifa, lakini hakukuwa na ushahidi wa kutosha, hivyo finali ilimbidi Arthur akapambane na Valiant. Lakini wakati huo huo Merlin anatafuta njia ya kudhihirisha ukweli, lakini pia kumkomboa Arthur, kwani Arthur huenda angekufa kwa kung'atwa na nyoka wale. Hivyo anasoma vitabu na jinsi ya kuamuru picha ya nyoka wale kwenye ngao kutoka kama anavyofanya Valiant. So alipata jibu na haraka haraka akaenda kwenye pambano na kusema maneno yale, hivyo kila mtu akawaona nyoka wale hatari. So Valiant alipoona kimenuka akawaamuru watoke ili wamzuru Arthur, ila Arthur alifanikiwa kuangamiza. So Merlin akazidi kuaminika na kurudishwa tena kazini, kwani Arthur alikuwa ameshamfukuza kazi pale baada ya kuona Merlin amekosa cha kuthibitisha kwamba Valiant alikuwa anatumia uchawi. Lakini pia wakati anafanya vile Arthur alikutana kama mwoga. Kwa hiyo Arthur alikasirika na kuamua kumfukuza kazi Merlin. Ila wakati huu baada ya yote haya Merlin anarudishwa tena kazini na mzigo unaendelea episode ya tatu. So sehemu ya tatu inajulikana kwa jina la The Mark of Nimue. Sehemu ya tatu inamhusu mwanadada mchawi na tishio zaidi ndani ya Camelot, mwanadada Nimue. Sehemu hii mwanadada anaweka yai ndani ya maji, ambapo yai lile lilikuja kutoa kiumbe hatarishi ambacho kilikuwa kinachafua maji na kusababisha vifo vya watu wengi ndani ya Camelot kwa muda mfupi sana. Mfalme lakini pia Gaius na wazee hawakujua sababu mapema, na baadaye waligundua sababu ilikuwa ni maji ambayo wakazi walikuwa wakiyatumia. Hapa inatokea kitu cha kuumiza sana, kwani baba mzazi wa rafiki wa Merlin lakini pia mfanyakazi binafsi wa Morgana, yani Guinevere, alikuwa anaumwa sana, hivyo Merlin ilimbidi atumie uchawi kumsaidia. Kumbe ndio amepelekea matatizo makubwa zaidi, kwani Guinevere anakamatwa na kuhukumiwa kuuawa kwa kosa la kutumia uchawi kwa baba yake au kutumia uchawi kumsaidia baba yake. Inambidi apate utatuzi, la sivyo Guinevere atauliwa kweli kama sheria ya Camelot inavyosema kuhusu mtu ambaye anahusisha au anayetumia uchawi.
Merlin anaomba msaada kwa Dragon, ila Dragon anampa mafumbo tu, hivyo Merlin haelewi chochote. Sasa Merlin anawashauri na kumchukua Morgana, Arthur, lakini pamoja na yeye, na moja kwa moja wanaenda kwenye chanzo cha maji yale. Humo anakutana kweli na kiumbe msababishi wa mambo yote haya. Arthur anapambana naye, ila bila kujua uhalisia Merlin ndiye aliyetumia uchawi kumdhibiti kiumbe yule, la sivyo hata Arthur huenda angezurika na kiumbe yule au angekufa kabisa. Lakini hamna mtu aliyemuona isipokuwa Morgana peke yake alimuona, lakini pia alimwahidi Merlin kwamba hatosema. Kwa hiyo Morgana na Merlin sasa walianza kuwa na urafiki fulani hivi wa kutunziana siri. Wanarudi Camelot na kumuonyesha uthibitisho au ushahidi kwa mfalme, hivyo Guinevere anaachiwa huru, na huo ndio ulikuwa mwisho wa episode ya 3 katika movie yetu ya Merlin. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa uchambuzi wa episode 3 za movie ya Merlin siku ya leo. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na vipande vingine vijavyo, na utavikuta kwenye upande wa playlist kama nilivyokuelekeza mwanzo. Upande wa playlist inayojulikana kwa jina la Merlin Movie Recap, au utaikuta pale, lakini pia kwenye video zetu nyingi tumefanya za movie, hivyo hakikisha una subscribe na kufuatilia video zote tunazozifanya ili uenjoy, lakini pia ufurahie na kujifunza mambo mengi kutoka channel ya MultiSide. Niliyekuandalia kukuletea makala hii si mwingine mtangazaji wa MultiSide. Au pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii @multiside_media. Tunapatikana Instagram, TikTok, lakini pia mtandao wa Facebook. Mpaka wakati mwingine, bye bye.